Maraisi ambao walimtangulia Mheshimiwa Rais Samia watano tangu miaka yote, marais wote watano peke yao walikopa kiasi cha shilingi trilioni 60, wote watano kwa awamu zote, marais wote watano ambao wamemtangulia.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Vitu baadhi ambavyo vitamfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kurudi madarakani mwaka 2025 ni ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule za sekondari na uboreshaji wa elimu bure. Hivi vitu ndo vitamfanya arudi madarakani. Sio hivi tu, kuna vitu vingi sana ambavyo amevifanya katika awamu hii. Leo nimekuletea habari kuhusiana na shule ya sekondari Ruziba. Shule hii iko mkoa wa Kagera, wilaya ya Biharamulo, ni kilomita 6 kutoka halmashauri ya wilaya ya Biharamulo kuja shule ya sekondari Ruziba. Shule hii ina mazingira mazuri sana kama unavyoona, ni moja kati ya shule ambazo zinaongoza kuwa na mazingira mazuri mkoa wa Kagera, lakini pia ni shule ya kwanza kuwa na mazingira mazuri katika wilaya ya Biharamulo. Mazingira yake yanavutia, na hawa ni baadhi ya walimu ambao wanafanya kazi katika shule hii. Ni walimu wanapiga kazi kweli ukilinganisha na walimu wengine. Kwa hiyo hii shule imekuwa na nafasi nzuri sana katika mitihani mbalimbali, moko wilaya, moko mkoa, pamoja na mitihani ya taifa. Kwa hiyo shule hii ina mazingira mazuri kama unavyoona, na hawa ni wanafunzi wanazidi kujipatia vyakula mbalimbali, wanakunywa uji, wanakula chakula cha mchana. Ni kutekeleza tu ilani ambayo ilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa wanafunzi wanatakiwa wajipatie chakula mashuleni ili waweze kusoma vizuri, kusiwe na changamoto ambayo wao wanaweza kasingizia kuwa wamefeli kutokana na njaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia shule hii imetekeleza, kama unavyoona watu wanajipatia uji, wanakunywa, wana enjoy. Shule hii ya sekondari Ruziba ilianzishwa mwaka 2007 ikiwa na walimu watatu tu. Walimu hao waliendelea kupiga kazi bila kujali wingi wa wanafunzi na uchache wao, lakini shule pia ilikuwa na wanafunzi 200 tu ambao walianza pale kidato cha kwanza, na walimu waliendelea kufanya kazi kwa kujituma, na baada ya hapo mpaka sasa tuko na walimu 42 ambao wanapatikana katika shule ya sekondari Ruziba. Shule hii inazidi kufanya vizuri katika matokeo ya mwaka jana. Shule hii imekuwa nafasi ya pili kati ya shule 18 ambazo ziko wilaya ya Biharamulo. Kwa hiyo shule hii inafanya vizuri kiujumla katika masomo na katika mazingira pia. Kama tunavyojua ni kwamba mazingira mazuri pia yanamwezesha mwanafunzi aweze kujisomea vizuri. Kwa hiyo hii nimekuletea hii habari kwa wewe ambao utataka kujua zaidi kuhusiana na shule ya sekondari Ruziba. Leo nakuletea video hii ili uweze kujifunza mambo mengi kutokana na yale ambayo yanafanyika katika shule ya sekondari Ruziba. Shule hii pia ina hosteli kwa wanafunzi wa kike. Kwa wanafunzi wa kike wanalala hapa shuleni, pia wanafanya vizuri kutokana na wao kulala hapa, lakini pia kwa wanafunzi wale wengine wa day pia wanajisomea kupitia remedials mbalimbali ambao zinakuwepo hapa. Wanafunzi wanasoma mpaka jioni, wanajisomea vizuri pia, na walimu wanafanya kazi nzuri kwa kuwafundisha, na mpaka leo naiona shule hii iko hapa, wanafanya vizuri. Kwa katika michezo pia wanafunzi wamekuwa wakishiriki michezo mbalimbali, michezo ya mpira, kuna mpira wa miguu, kuna mpira wa netball, mpira wa wasichana. Kwa hiyo wanafanya vizuri katika michezo mbalimbali, na michezo mingine kuna urukaji wa kamba, kuna kurusha tufe. Kwa hiyo michezo mbalimbali inafanyika katika shule hii. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwa wewe ambaye unajisikia kuja katika shule hii. Tunakukaribisha sana, usije ukasita ukajua kwamba huenda shule hii ina changamoto hizi na hizi. Shule hii haina changamoto yoyote ile. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ungetamani kuwepo katika shule hii, leo nimekuletea mazingira ili uweze kuitazama shule hii. Shule hii iko mjini kwa sababu ni kilomita 6 kutoka halmashauri ya wilaya ya Biharamulo. Kwa hiyo pia unaweza ukatembea kwa mguu. Kwa hiyo wanafunzi wengine wanaishi mjini, wengine wanaishi mazingira ya karibu na shule, lakini hii shule ipo karibu, sio ipo kijijini kama Unavyofikiria. Kwa hiyo karibu sana, naomba nikukaribishe katika shule hii. Mimi naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ya Mzawa Media ambayo tumekuwa tukikuletea habari mbalimbali zinazohusiana na mambo ya nchi na vitu vingine, vitu vya kisiasa pamoja na tamaduni mbalimbali za Kiafrika hapa nchini Tanzania. Asante sana na kushukuru sana.